Neno daima tusomee hapa.
Read for us.
Anza tu mstari wa kwanza uendelee hapo. Matendo 10.
Acts chapter 10.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Basi
There was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian band, a devout man and one that feared God with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always.
daima, neno daima
Always. The word always.
kwa yule mwanamke mwenye pepo za waaguzi, neno sana, alifanya hivyo sana.
With the woman who did it forever.
Kornelio naye alipofundishwa kwamba matendo mema kwa watu, hizo ni sadaka hizo.
And Cornelius also, when he was taught that good deeds to people, that's alms.
Amen.
Amen.
Kuna sadaka za kikapuni
The sacrifice or alms that you put in the basket, and alms with the good deeds to people.
na sadaka za matendo mema kwa watu. Kinasema aliwapa watu sadaka nyingi
It says that he gave people so much alms
na kumuomba Mungu daima.
and prayed to God always.
Neno daima.
The word always.
Lakini ana wokovu, anautaka hajaufikia, ana upungufu hajautaka hajaufikia.
But he has salvation that he wants but is not attained. He has deficiencies that he has not attained.
Lakini haya achilia haya
But he didn't forsake and leave out this,
ambayo amefundishwa na amehakikishwa ndio unapendeza Mungu.
that he was taught and told that it pleases God.
Ndio ukiona ufikii mema ya Mungu, yale yamehakikishwa kwako ndio yanapendeza Mungu, mbona wayaacha haraka?
So if you see you're not getting to the good of God, whatever you do, are they pleasing God? How comes you're forsaking it?
Amen.
Amen.
Mbona wafika mahali warudia uchungu?
How comes there's a point you go back to bitterness?
Maana hujakuwa na hakika na kwamba hiyo ni dhambi mbele za Mungu.
Because you're not sure that that's sin before God.
Hujaamini hilo.
You've not believed that.
Ndio alipokuwa na ile neno daima,
So when he had the word always,
ukiendelea kinasema ndio sasa akaona maono waziwazi sasa.
so that's when he saw the vision evidently at the ninth hour.
Saa 9 ya mchana. Ile daima, kutochoka, kutosita, ikamfanya Mungu sasa amtokezee.
That's always and not getting tired and not hesitating made God to appear to him
Wokovu wake utimilike sasa.
for his salvation to be fulfilled.
Kaambiwa Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimefika kuwa ukumbusho kwa Bwana.
And he was told, Cornelius, your prayers and sacrifice has got to the Lord.
Sasa tuma mtu Yafa, kuna mtu atakuja kukwambia la kufanya lingine sasa.
Sent to someone in Jaffa. There is one who will come and tell you what to do.
Hata ufikie ule wokovu hujaufikia, kuna mtu atakuja kukwambia la kufanya sasa.
For you to get to the salvation you want, there is one who will come and tell you what to do.
Hata pale hujapona, kuna mtu atakuja kwambie la kufanya hata ufikie kule kupona na kukutaka.
Where you're not healed, there is someone who will come and tell you to do whatever you want to get into the salvation.
Maana aliye nacho ataongezewa, na yule hana hunyang'anywa hata kile alicho nacho.
Because one who has will be filled, and one who doesn't have, it will be taken away even what you have.
Maana umeacha daima, umechoka, umezimia roho, huendelei, umesita.
Because you're tired and you've forsaken this continuity. You are fainted. You do not go on. You've hesitated.
Haleluya.
Hallelujah.